Mheshimiwa Rais Kipchirchir Samoei Arap Ruto, sisi twalia kwako, sisi twasema kwako, sisi twatoa maoni kwako, lakini hakuna mtu yote anakuambia, hakuna mtu yote. Watu wamechagua wanakuwa advisor wako, ni kazi gani wanafanya? Mtu anaitwa Moses Kuria ni kitu gani anakuambia? Mtu anaitwa Moses Kuria ni kitu gani anakuambia? Badala kwa device mzuri. Na tulilia kutoka kitambo tukakuambia kuna mtu wako kwa serikali anaharibu, kuna mtu ulitoa kwa serikali anaanza kuharibu serikali yetu. Huyu mtu ni ule anaambia watu wanaenda kulala kwa kahawa ili serikali iharibiwe China. Na huyu mtu unamjua, na huyu mtu unajua ni ule harufu yake inanuka Kenya nzima, na huyu mtu ni ule unajua ananuka Kenya mzima, na huyu mtu ni ule mwingine anatuambia ati ameenda kuongea na makasins. Sasa sisi tunatoa makasins wapi? Mheshimiwa Kipchirchir bwana, tulikuambia lala jicho moja ufunge jicho ingine fungua, kwa maana kuna mtu anaanza kuabduct watu hapa Kenya ili serikali iharibiwe China. Na hiyo maneno tumelia, hiyo maneno tumesema, hiyo maneno tumeongea, hakuna mtu yote anachukua hatua. Hivi majuzi tumeona maafa inaendelea kutendeka katika nchi yetu. Kama unataka kuprove, huyu mjamani yule aliambia mjumbe wa Juja akaenda kulala kwa kahawa. Imagine iende kusemekana ati ni serikali imemchukua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tukakuambia ya kwamba sio serikali, ni huyo mtu. Huyo mtu ndiye amenunua polisi kila station, ndiye amenunua polisi kila station, ndiye anatuma wanaenda kufanya maafa ili serikali iharibiwe China. Tukaambia Murkomen, tukaambia Murkomen, Murkomen wacha kulala, Murkomen wacha kunywa chai, komishona wa polisi wacha kunywa chai. Kuna mtu amejitenga ananunua polisi, wanaendelea kufanya maafa katika nchi yetu. Hiyo maneno tumesema, hiyo maneno Wakenya wameona, lakini kwa mitandao imagine hakuna mtu ako na haja na sisi na hiyo maneno yetu. Hivi majuzi mumeona vile maneno yanaendelea katika nchi yetu. Ni huyu mtu wa harufu, huyu mtu ako na mdomo kubwa inanuka, ndiye anafanya hiyo maneno. Tumejaribu kulia kwa Kipchirchir Samoei, daktari mwenyewe Arap Ruto, achukulie huyo mtu hatua, amupeleke Kamiti aende akae huko, kwa sababu sisi nchi yetu twataka kukaa kama mandugu, twataka kusemesana na mandugu zetu, twataka kuongea na mandugu zetu ili tuendelee kusonga, nchi yetu iendelee kusonga mbele. Lakini kuna ule wanatembea wanafikiria maafa tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ile kitu wanafikiria ni vile wataenda kuangusha Mheshimiwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto mwaka wa 2027. Lakini nilikuwa nakwambia hamutaona usiku, wala hamutaona mchana. Kwa maana sisi twawajua, sisi tunaendelea kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hawa watu ni hawa wa upinzani ndio wananunua polisi kutoka kwa station wanaenda kufanya abduction, ndio serikali iharibiwe China. Hiyo maneno tulisema kitambo na tukaongea kitambo kama Wakenya, hakuna mtu yote anashughulika. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tunasema, Mheshimiwa Kipchirchir, sisi twasema kwako, wacha kulala, wacha kulala, wacha kulala State House. Funguka macho, funguka macho na usonge mbele. Na hii serikali yako sisi tulikuambia, hii serikali yako sisi tulikuambia tutailinda na mawe. Hii miaka 2 imebaki mpaka umalize kipindi yako uende nyumbani, lakini uchunge, uchunge, kuna watu wa upinzani wanataka kuharibu serikali yako ili iharibiwe China. Na sisi kama Wakenya already twajua, already tumeshaona, already tumeshatoa maoni, already sisi twajua. Kwa hivyo Mheshimiwa Kipchirchir, wacha kulala macho yote mbili.